Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Tupo maeneo ya Chwaka kuweza kuzungumza mawili matatu, lakini hapa mbele yangu nipo na mgeni ama niseme mwenyeji kiongozi wa Madrasa Takrima Madrasa. Leo hii wameletwa Madrasa Takrima kuweza kutembezwa, ni pia kuonesha surprise mbalimbali ambazo wameziandaa wana Madrasa Sirata Mustaqima akiongozwa na Sheikh Omari, lakini wengi zaidi wanapenda kumuita kiongozi mwadilifu, na mimi napenda kumuita mwalimu wangu. Mwalimu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mwalimu, jana tumeona swala la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Mpendae limekwisha, na leo mpo katika safari ama niseme dhiara maalumu ambayo ya kuweza kutembezwa sehemu mbalimbali na kuweza kupewa mada mbalimbali ambazo za mafunzo. Ili labda unalizungumziaje fursa ambayo mmepewa na wana Sirata Mustaqima kuweza kutembezwa katika mji huu?
Sisi bwana, kwa upande wetu tumejisikia vizuri tembelea maeneo mengine ambayo hata kama mimi huku sijawahi kufika, lakini tumefika leo.
Labda Shekhe, mabadiliko ambayo umeyaona kupitia shughuli ya jana Sirata Mustaqima, unafikiri kuanzia miaka ya nyuma mpaka sasa mabadiliko gani ambayo wewe kwako umeyaona?
Mabadiliko ni mengi kabisa. Shughuli imekuwa nzuri leo, tumefurahi na tutaendelea kufurahi zaidi.
Unawaahidi nini wana Sirata Mustaqima Madrasa pale ambapo watapofika pale mjini Dar es Salaam?
Nawaahidi mambo makubwa. Na tutaandalia mambo makubwa ndugu zetu. Ili nao waje kufurahi kama sisi tulivyofurahi.
Mwalimu, naomba nikuulize swali.
Naam, niulize.
Hebu nipe faida ya undugu ambao mliokuwepo nao nyinyi Sirata Mustaqima pamoja na Takrima Madrasa.
Sisi bwana, undugu wetu umekuwa kama family tuseme, umeelewa eh? Yaani zaidi ya undugu, na ndio maana mpaka leo tuko pamoja.
Mwaka jana nakumbuka katika msimu ambao umepita wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Mbagala, tuliweza kufika Swiratwa Online TV. Sirata Mustaqima Madrasa ilikuwaje mpaka ndugu zenu hawakuweza kufika ile siku?
Ile ya kuweza kufika kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Lakini inshallah mwaka huu atafika.
Mwaka huu Tuseme inshallah.
watafika. Inshallah.
Mimi nategemea kuwaona Sirata Mustaqima pale Mbagala wakiwakilisha Zanzibar kama mlivyoiwakilisha Mbagala pamoja na Tanzania bara.
Hilo kubwa. Sirata wako vizuri. Kwa hiyo tutarajie burudani.
Labda mwalimu, pia nirudi tena katika swali ambalo la mwisho, nisikuchoshe mwalimu. Kaswida zimekuwa nyingi zenye mafumbo, kaswida zimekuwa nyingi watu wenye vijembe, lakini Takrima Madrasa kila nikisikiliza kaswida zimekuwa zenye kubeba ujumbe. Labda hili ni kitu ambacho mmekitengeneza ama ndio kitu ambacho mnasema kwamba ndio burudani yenu?
Hiyo ndio burudani yetu. Na mwalimu anapenda, mtunzi Abdurrahman anapenda ujumbe, sio mipasho.
Sio Sasa.
mipasho.
Nikushukuru mwalimu.
Shukrani sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tukiwa tunazungumza na mwalimu, mengi amezungumza, lakini mengi zaidi amesema kuhusu vijembe ama mipasho ambayo madrasa baadhi, hatusemi zote bali baadhi huwa wanaimba kasida katika vipande vya vijembe vijembe. Sasa hili tunasema si vizuri. Hebu mwalimu, nikupe fursa ya kukemea katika swala hili.
Sasa vijana ndio wanapenda, hawezi kuacha. Imekuwa kama damu iko kwenye damu.
Sasa nini kifanyike?
Hakuna cha kufanya shekhe, watunzi tu wenyewe wa nini?
Watunzi wabadilike.
Wabadilike. Hilo ndio kubwa.
Sasa. Inshallah, subscribe, like, comment Swiratwa Online TV. Langu jina Ramadhani Said.